Uingereza inaendelea kutetea vita huko nchini Ukraine, lakini pia inapuuza hali kwenye uwanja wa vita. Hii ni kwa mujibu ya kauli iliyotolewa na Kremlin. Hata hivyo, Kremlin inasema kwamba Waingereza mpango wao ni kuona kwamba wanaishinda Urusi, jambo ambalo haliwezekani kwa sasa kutokana na hali ilivyo. Urusi imeendeleza mashambulizi kote nchini Ukraine na kusababisha baadhi ya vifo ambavyo bado havijaelezwa ni vingapi na mamia ya majeruhi. London mpango wake ni kuendelea kutetea wazo la kurefusha mzozo kati ya Urusi na Ukraine, lakini maendeleo yanapingana na Kiev. Msemaji wa Kremlin Bwana Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari. Hata hivyo, anasema kwamba Washington ambayo ipo katika mpango wa kusitisha mapigano imedurusu na kuona hali ilivyo kati ya Urusi na Ukraine na kutazama ni namna gani ambavyo Ukraine imezidi kuzidiwa katika uwanja wa vita, lakini pia hali ikiwa haina silaha za kutosha kwa ajili ya mapambano dhidi ya majeshi ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Aliwahi kuzungumza waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Bwana Marco Rubio akisema kwamba katika uwanja wa vita huko nchini Ukraine hali ni mbaya zaidi, huku majumba mengi yakiwa yamedondoka, lakini pia kukiwa na magofu mengi huko Ukraine. Kadhalika idadi ya watu wengi wakiishi kwa wasiwasi, lakini maisha yao yakiwa ni magumu. Lakini mpango wa Marekani bado ni ule ule wa rais wa Marekani Bwana Trump kwamba lazima vita hivyo viishe mara moja katika mwaka huu wa 2025. Lakini mataifa kama vile Uingereza bado yana mipango ya kurefusha mapigano hayo, yakiamini kwamba yataweza kuipiga Urusi na kunyamazisha kelele zote ambazo wakati huu Vladimir Putin amekuwa akizieleza. Akizungumzia mipango ya waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer ya kuwataka viongozi wa Umoja wa Ulaya kukaza vikwazo dhidi ya Urusi, Peskov alisema kuwa uongozi wa Uingereza unaendelea kufuata sera thabiti. Wanafuata sera ya kuhakikisha wanaiangusha Urusi, jambo ambalo ni gumu kwa kweli. Hawatoweza kuiangusha Urusi hata kidogo. Hadi wakati huu bado Urusi inaendelea na mapambano, lakini pia inaendelea kushikilia karibia maeneo manne katika Donbas, ikiwa ni pamoja na Donetsk, Luhansk, Zaporizhia pamoja na Kherson, lakini pia na eneo jingine la rasi ya Crimea ambalo lilitwaliwa tangu mwaka wa 2014. Anasema zaidi Bwana Peskov kwamba Waingereza wanaonekana kuendelea kutetea wazo kwamba Ukraine inapaswa kuendelea kupigana hadi msimamo wa mwisho wa Ukraine. Hata hivyo, hali halisi ya mambo inadhihirisha wazi kwamba hali si nzuri kwa utawala wa Kiev. Hata viongozi na wataalamu wengi wa nchi za kimagharibi wanafikiria hilo, ikiwa ni pamoja na Ulaya Magharibi. Msemaji wa rais wa Urusi Bwana Peskov alisema. Aidha, aliendelea kuambia waandishi wa habari kwamba tunafahamu vyema kwamba Uingereza ni miongoni mwa nchi zinazotaka kuweka sera hii ya makabiliano kwa washirika wao wa Ulaya, aliongeza. Hata hivyo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alieleza siku ya leo Jumatatu akisema kwamba hali katika uwanja wa vita si njema kwa upande wa Ukraine licha ya kufanya baadhi ya operation hasa katika mkoa wa Kursk, lakini bado Urusi inaendeleza mashambulizi mazito huko nchini Ukraine. Lakini pia ni katika kipindi ambacho Urusi inatumia silaha nzito za masafa marefu, lakini pia Ukraine ikikosa silaha za kutosha kwa ajili ya kujikinga na makombora ya Urusi, lakini pia na kuwa na silaha za kuweza kupambana dhidi ya majeshi ya Urusi. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa. Bila shaka umefahamu mengi kuhusu hili linaloendelea la mpango wa Uingereza kurefusha vita zaidi na kuachana na wazo la rais wa Marekani Donald Trump la kuachana na vita hivyo. Lakini pia wakati huu anaonekana waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer akihitaji kuona kwamba Ukraine inashinda vita hivi na Urusi inaondosha majeshi yake huko katika maeneo mbalimbali inayoyakalia katika ardhi ya Ukraine. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, utakuwa ukifahamu mambo mengi ambayo yanajiri ulimwenguni kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utayafahamu yote hayo.